Ikiwa leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 11 2024, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ataenda kuwaapisha viongozi wa serikali ambao amewateua hivi karibuni.
Na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Idi Saidi Khamis naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za kadhi wa Mahakama ya Kadhi ya Rufaa Zanzibar.
Wakizungumza baada ya kuapishwa, wamesema watatekeleza majukumu ambayo wamepatiwa ili kuimarisha maendeleo ya Zanzibar. Pia watashirikiana na viongozi mbalimbali ili kutatua changamoto katika taasisi hizo. Ndugu Hiji Dadi ameapishwa rasmi kuwa katibu mtendaji Tume ya Utangazaji. Kabla ya uteuzi huo alikuwa mkurugenzi wa ZMUX. Naye ndugu Saidi Hamisi ameapishwa kuwa kazi wa Mahakama ya Kadhi ya Rufaa. Kabla ya uteuzi huo alikuwa mrajisi wa Mahakama ya Kazi Zanzibar.
Sasa ni katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuweza kuniamini kwamba ninaweza kumsaidia katika majukumu haya ya Tume ya Utangazaji. Of course nashukuru sana wamiliki wa vyombo vya habari pia, na kwa uteuzi naamini kwamba tutafanya kazi pamoja. Naamini kwamba kuna changamoto nyingi sana kwenye sekta hiyo, kwa sababu na mimi ni mmojawapo wa mdau wa hivyo vyombo. Kwa hiyo naamini kwa umoja wetu sasa tunaweza tukalifikisha jahazi hili la vyombo vya habari katika sehemu ambayo inatakiwa fact.
Awali kabisa kabla ya kuapishwa huu wa kuteuliwa kuwa kadhi wa Mahakama ya Kadhi ya Rufaa Zanzibar, nilikuwa ni mrajis wa mahakama za kadhi Zanzibar, ambapo kabla ya hapo nilitokea kuwa kadhi wa wilaya, na baada ya hapo nilipanda nikawahi kuwa kadhi dhamana katika mahakama ya kadhi wa wilaya Mwanakwerekwe, na kutokea hapo ndipo nilipopanda kuwa mrajis wa mahakama ya kadhi za Zanzibar. Na kwa sasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amenipa jukumu jingine kwa kuniteua kuwa kadhi wa mahakama ya kadhi ya rufaa Zanzibar. Matarajio yangu kwamba niseme kwamba safari inaendelea, kwa sababu kwa kadiri ambavyo kwamba unatwishwa majukumu, manake unatakiwa kwamba uyafanyie kazi, na kwamba taifa na uongozi na mwenyewe Mheshimiwa Rais amekuamini. Kwa hivyo anatarajia kwamba utafanya vizuri zaidi katika wadhifa wako ambao kwamba umepewa. Kwa hivyo na mimi kwa upande wangu, kwa matarajio yangu kwamba ni kuendeleza juhudi na jitihada za kuendeleza mahakama kwa ujumla, lakini vile vile kwa hasa mahakama ya kadhi katika kuleta maendeleo katika vyombo vyetu vya utoaji wa haki, ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zilizokuwa bora, lakini na vile vile haki inatendeka katika mahakama zetu.
Nikiripoti kutoka Ikulu ni mimi Rayani Hamadi Faki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.